Zungumza nyinyi.
Labda niseme kwamba tumefanya mashauriano na kikao mahususi baina yetu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kama mwakilishi wa serikali na balozi wa Qatar hapa nchini, na miongoni mwa mashauriano ambayo tumezungumza ni pamoja na ujio wa Kombe la Dunia tarehe 31 ambalo tutalipokea tarehe 31 hiyo na moja kwa moja kupelekwa kwa Mheshimiwa Rais, na baada ya hapo tarehe 1 Watanzania watapata fursa ya kushiriki hapa katika uwanja huu kupiga picha na kujionea matukio kadhaa ambayo wizara yetu hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Wizara ya Furaha, waje wajionee Watanzania ambao watakuwepo hapa karibu. Lakini miongoni mwa mambo ambayo tumejadili ni namna ambavyo tunaweza kushirikiana kwa pamoja baina ya Tanzania na Qatar katika nyanja ya utamaduni, katika nyanja ya sanaa na katika nyanja ya michezo. Katika eneo la michezo tunatambua kwamba Qatar wanaendelea na maandalizi na kuanzia mwezi Novemba kutakuwa na mashindano ya dunia, na katika mambo ambayo tumekubaliana na balozi wa Qatar kwa niaba ya serikali ya Qatar na mimi kwa niaba ya serikali ya Tanzania ni wao kuona namna wanaweza kutusaidia baadhi ya facilities ambazo zitatumika katika kombe la dunia. Tunatambua kwamba facility nyingi ambazo zitatumika ikiwemo ni viwanja na vitu vingine, nyasi bandia ambazo zitatumika kule ni facility ambazo hawatazitumia tena. Zipo ambazo zitakuwa na kudumu, lakini zipo ambazo hazitatumika tena. Kwa hiyo miongoni mwa kikao hiki, moja ya ajenda ambayo tumefanya ni serikali ya Qatar kutuletea baadhi ya facilities ikiwa ni pamoja na moja ya viwanja ambavyo vinatumika kule Qatar, na serikali ya Qatar imeridhia katika mambo makubwa ambayo watakwenda kutufanyia ni kutuletea moja ya viwanja ambavyo vitatumika katika mashindano ya kombe la dunia, ambayo tunatambua kwamba viwanja hivi vinakwenda kugawiwa kwa nchi maskini, nchi ambazo zisizojiweza. Kwa hiyo sisi kama serikali tumelipokea hili, na miongoni mwa mambo ambayo tunakwenda kuendelea kushauriana nao ni hili la wao kutuletea moja ya facilities, moja ya viwanja ambavyo vinakwenda kutumika katika mashindano ya dunia nchini Qatar. Na mambo mengine ni mashirikiano katika eneo la utamaduni, ambapo tumekubaliana kwamba tunapoelekea katika siku ya Kiswahili duniani, wenzetu wa Qatar pia watashiriki moja kwa moja katika shughuli hii ambayo sherehe zake zitaanza tarehe 1 mpaka tarehe 7, na tumekubaliana na balozi wa Qatar kwamba na wao kule wataangalia kitu gani cha kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakikuza Kiswahili duniani. Na katika eneo la sanaa tumekubaliana kwa mwezi wa 8 tutakuwa na maonyesho ya sanaa za uchoraji, ambapo wenzetu kutoka Qatar watakuja hapa nchini ili kufanya tamasha kubwa la wabunifu katika eneo la uchoraji, sanaa ya uchoraji. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa ambayo tumekubaliana, ikiwa ni pamoja pia na kubadilishana utaalamu kutoka Qatar kuja hapa Tanzania na kutoka Tanzania kwenda kule Qatar, kuweza kujifunza mambo mbalimbali, mambo ya tamaduni, lakini pia mambo ya sanaa ambazo ndio hizi ambazo nimesema za uchoraji, lakini pia kutakuwa na mambo mengine ya michezo ambapo tutabadilishana utaalamu, lakini pia na sisi tutaweza kujipatia baadhi ya vitu ambavyo vitatumika kwa ajili ya kombe la dunia. Ndoto za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba kwengine tunapokwenda katika mkutano wa CAF, mkutano wa mashirikisho ya vyama vya michezo Afrika ambao utafanyika hapa nchini kwa mara ya kwanza kule Arusha mwezi wa 7. Basi katika mkutano huo, moja ya ajenda ambayo tunakwenda kuitengeneza katika mkutano huo ni kwamba kwa taifa letu la Tanzania tushiriki moja kwa moja katika maandalizi ya kombe la Afrika. Moja ya mambo makubwa ambayo tunayatengeneza kwa sasa ni kwa taifa letu kwenda kushiriki moja kwa moja katika maandalizi ya kombe la Afrika kwa mwaka 2027. Na hizi ndizo ndoto za rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini ili tuweze kufika huko tunahitaji kuboresha miundombinu yetu na tunahitaji kujenga viwanja vipya karibu vitatu. Kwa hiyo hizi ajenda ambazo tumezitengeneza leo na balozi wa Qatar ni moja ya ajenda kuelekea maandalizi ya mashindano ya Afrika ya mpira wa miguu, African Cup of Nations, ambayo tunajipanga kama taifa. Ndoto za rais wetu ni mwaka 2027 mashindano hayo yafanyike nchini Tanzania. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa ndoto ambazo Rais Samia Suluhu Hassan anazo, maandalizi ya kombe la Afrika kufanyika hapa nchini kwetu, na tunahitaji ujenzi wa viwanja takriban vitatu, kiwanja cha Dodoma na viwanja vingine viwili. Kwa hiyo mazungumzo ya leo yatatupelekea kukaribia kabisa kuelekea pengine kufanya maandalizi ya kombe hili la Afrika ambalo tunategemea ndoto za Rais Samia zifanyike hapa nchini kwa mwaka 2027.
Tunashukuru sana.